Kamili za asubuhi. Shwari ndugu yangu, mambo yanakwenda baada ya Urusi.
Mi fresh, wewe? Alhamdulillah, wewe? Ah, safi. Mm.
Umeanza na safi, lazima uitikie hivyo, nzuri.
Ah, nzuri. Eh, bwana.
Kisa Daniel yuko hapa, tunakwenda naye mpaka 3 kamili za asubuhi. Tunakuja kuokota baadaye. Najua mambo ya kuokota haya ni muhimu sana kwa waokotaji.
Muhimu. Mpo wengi eh? Mm.
Waokotaji tupo wengi, matumaini yapo ya kuokota.
Ah, ndeni kumwomba Mungu. Kila mtu kwa imani yake.
Mambo yanaweza kawa mazuri.
Eh.
Haya, karibu kwenye Lenzi. Tuzungumze walau machache ambayo tumekuwa nayo, na naamini pia na wewe una ya kwako, tuandikie kupitia 0683802966.
Lenzi.
Bwana, mwaka huu mwezi Aprili ilitoka ripoti ambayo iliwashtua watu wengi kidogo kuhusu homa ya ini.
Ndio.
Ripoti hii ilikuwa ikieleza kwamba idadi ya watu wanaokufa kutokana na ugonjwa wa homa ya ini imeongezeka, ambapo kwa sasa, yani kwa hiyo Aprili ilivyotolewa taarifa hiyo, watu 3500 walikuwa wanakufa kila siku kutokana na ugonjwa huo. Ilikuwa ni ripoti mpya ya WHO ambayo ilitokea huko Geneva, Uswizi. Sasa ripoti hiyo ya kimataifa kuhusu ugonjwa wa homa ya ini ilisema ugonjwa huo unaripotiwa kuwa ni wa pili duniani kwa kusababisha vifo vitokanavyo na maambukizi, kwani kila mwaka watu milioni 1.3 wanafariki kila mwaka, ikiwa ni sawa na kifua kikuu, ugonjwa mwingine unaoongoza kwa maambukizi. Sasa ripoti hii ilitupatia taswira ya kushtua, ambapo mkurugenzi wa WHO Tedros Ghebreyesus anasema licha ya maendeleo yaliyopatikana duniani kudhibiti maambukizi ya homa ya ini, idadi ya vifo iliongezeka kwa sababu ni watu wachache wenye ugonjwa huo ndio wanachunguzwa na kupatiwa matibabu. Hiyo ndio sababu ambayo alitaja kama wengi hawafanyi uchunguzi wa ugonjwa huo.
Wengi hatufanyi chochote.
Sasa baadaye pia mwezi Julai mwaka huu kwenye maadhimisho ya siku ya ugonjwa huo, nilimnukuu miongoni mwa watu waliozungumza pale, alikuwa ni bingwa wa magonjwa ya ini na mifumo ya chakula kutoka pale Muhimbili, Dr. Tuzo Liu alibainisha kuwa takwimu za homa ya ini duniani, Tanzania watu 5 hadi 8 kati ya 100 wanaugua ugonjwa huo.
Mm.
Hii ilikuwa ni mwezi Julai mwaka huu hapa 2024, watu 5 hadi watu 8 walikuwa wanaugua ugonjwa wa homa ya ini. Unaona hiyo uhatari wake. Na yeye alisisitiza kwamba wanaugua ugonjwa huo hususan aina B na C. Tunajua kutuambia mtaalamu hapa vizuri B na C ni ipi, lakini anasema hususan watu wanaugua aina ya ugonjwa B na C. Sasa tovuti za Umoja wa Mataifa pia kwenye maadhimisho hayo walibainisha kwamba homa ya ini inaua takriban, ndio nishakwambia, 3500 kwa siku, licha ya kuwapo kinga, tiba, kwa mujibu wa shirika hilo la afya duniani WHO. Sasa inasema kwa mujibu wa takwimu hizo bado inaonekana ugonjwa huo ni tishio kwelikweli duniani, pamoja na kwamba hatuzungumzi kama tishio kama yale matishio mengine, lakini ni tishio kwelikweli ukiangalia hizo takwimu ambazo zinatoka.
Ni tishio, watu wanaathirika.
Juzi nimeona taarifa ya kutoka hospitali ya taifa Muhimbili ambapo mkurugenzi wake Profesa Janabi alikuwa akizungumza, ambapo katika mazungumzo yake akasema zaidi ya wagonjwa 5,000 wana tatizo la ini na kati yao 2333 wana uvimbe kwenye ini, huku 607 wakigundulika kuwa na saratani ya ini na ini kusinyaa, hivyo wanahitaji huduma ya kupandikizwa ini pale Muhimbili tu.
Hayo wanapanda.
Wagonjwa 5,000 wana tatizo la ini kwa mujibu wa takwimu ambazo amezitoa juzi tu hapa, na 2333 wana uvimbe kwenye ini na wengine 607 wamegundulika kuwa na saratani ya ini na ini kusinyaa, hivyo wanahitaji kupandikiziwa ini.
Ini.
Una changamoto yake. Hata mkurugenzi mtendaji wa Muhimbili Profesa Janabi alisema hayo ilikuwa ni juzi, akieleza kuwa kama mwaka mmoja, anasema kwa mwaka mmoja na nusu hospitali hiyo imekuwa inafanya maandalizi ya kuanzisha huduma ya kupandikiza ini. Tutakuja kuzungumza na mtaalamu hapa atusaidie vizuri kuhusiana na jinsi ya kuweza kutambua mapema dalili ya ugonjwa huu pia, walau kwa sababu ni magonjwa ambayo hayazungumzwi kama emergency duniani, lakini ukiniuliza mimi nitakwambia ni miongoni mwa magonjwa ambayo yanatakiwa kuwekwa kama emergency, au kwa sababu haiambukizi ile kwa haraka kwa pamoja, lakini ni ugonjwa unaoambukiza
Dalili. Ni ugonjwa tishio kama magonjwa mengine.
kwa namba hizo. Tutakuja kuzungumza na mtaalamu atusaidie vizuri kuhusiana na hilo, lakini pia kama na wewe una maoni yako tuandikie kupitia 0683802966, 0683 80 29 66. Tuambie pia na wewe kama una experience yoyote kuhusu hili, unaweza kutuandikia hapo, mambo yakawa mazuri kweli kweli. Nimeona ujumbe wako ndugu yangu, huyu anasema anaitwa Johnny Hali akiwa Singida, pia anasema nawasikiliza vizuri sana kupitia hapa mpaka 3 kamili. Asante kwa maoni yako pia na wengine wengi ambao mmekuwa mkifanya hivyo. Sawa, tumsikilize mtaalam akitufafanulia walau kwa uchache, tuanze kufahamu ukubwa wa tatizo hili upoje, lakini pia wataalamu wanaona tunaweza kuepukaje hii namba walau ikapungua, kwa sababu kwa mujibu wa WHO maana yake namba inakuwa.
Tukajilinda.
Huyo hapa.
Naitwa Dr. Swale Kitabu Pazi, ni daktari bingwa mbobezi wa magonjwa ya mfumo wa chakula na ini katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Homa ya ini ni ugonjwa ambao unaathiri ini na unaweza kupelekea ini kushindwa kufanya kazi vizuri na hatimaye ini kuharibika kabisa. Kwa hiyo sababu zake inaweza ikawa ni virusi vya homa ya ini ambayo ni sababu kubwa sana ya tatizo la homa ya ini kwa watu wengi duniani, hasa kwenye ukanda huu wa kusini mwa jangwa la Sahara la Afrika. Na virusi hivi vinaweza vikawa vya aina ya B au C. Hizi ni aina mbili za virusi ambavyo vinaathiri sana watu wanaoishi katika ukanda huu wa kusini mwa jangwa la Sahara la Afrika, na ndio sababu kubwa sana ya magonjwa ya ini kwa ujumla na ini kushindwa kufanya kazi, na ndio virusi ambavyo vinapelekea hatua hadi hatua hadi ini kuharibika na hatimaye kushindwa kufanya kazi kabisa. Kwa hiyo sasa virusi hivi vinasababishwa au vinaambukizwa kwa njia kadhaa. Njia ya kwanza ambayo ndio njia kubwa zaidi ni ya kuzaliwa nayo, kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Utafiti umeonyesha kwamba virusi hivi, watu wengi wanaopata virusi hivi kwa asilimia kubwa, kati ya asilimia 60 mpaka 80 ni wa kuzaliwa navyo. Na mtu anazaliwa na virusi hivi kutoka kwa mama yake ambaye amekuwa akiishi na virusi hivi bila kujijua, na mama yule akakamata ujauzito, na hatimaye akiwa tumboni yule mtoto anaweza akaambukiza virusi hivi, au wakati akiwa anazaliwa, au wakati mwingine hata wakati akiwa ananyonyeshwa. Na ndio maana tunasisitiza sana eneo hili la kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Lakini pia virusi hivi vinaweza kuambukizwa kwa njia ya kujamiiana. Mpo kwenye mahusiano yasiyokuwa salama, kwa hiyo kuna hatari pia au kuna uwezekano mkubwa wa kupata virusi hivi. Njia nyingine ni kuwekewa damu. Unaweza ikawa umewekewa damu isiyokuwa salama, yani haikupimwa vizuri hiyo damu hapo kabla ya kuwekewa wewe, na hatimaye ukapata virusi hivi. Hii inakuwa ni bahati mbaya. Lakini pia unaweza ukapata virusi hivi kwa bahati mbaya pia, ikiwa mmeshirikiana vitu vyenye ncha kali bila kujijua, kama sindano au wakati mwingine hata mswaki na mtu ambaye anaishi na virusi hivi. Yale majimaji yakiingia kwenye na maeneo yako ya mwili, unaweza ukapata virusi hivi. Virusi hivi haviambukizwi kwa njia ya mate, haviambukizwi kwa njia ya jasho, haviambukizwi kwa njia ya kugusana wala kula pamoja. Kwa hiyo unyanyapaa huo unaosababishwa na maambukizi hayo haupo na haupo katika tafiti mbalimbali ambazo zimefanywa, zimethibitisha bila shaka ya kwamba Hakuna uwezekano wa kupata virusi hivi kwa njia ya mate, kwa njia ya kugusana au kwa njia ya jasho. Uwezekano huo ni mdogo sana na pengine haupo kabisa. Kwa hiyo sasa namna ya kuzuia virusi hivi kama nilivyosema hapo awali ya kwamba unaweza ukamkinga mama mjamzito asipate virusi hivi kupitia mtoto ambaye yuko tumboni, lakini pia mama mjamzito kwa kumpima anapokuwa kliniki, unaweza ukaweka mipango mbalimbali ya kumtibu mama mjamzito ili maambukizi yale ya virusi yasiende kwa mtoto. Lakini pia zipo chanjo ambazo watoto huwa wanapewa wanapokuwa wadogo mara tu baada ya kuzaliwa. Hizi chanjo zinasaidia kuzuia mtoto yule asipate maambukizi hayo ya virusi vya homa ya ini hiyo ya B. Lakini pia virusi hivi vinaweza vikazuiwa kwa njia ya chanjo baada ya mtu kupima virusi hivi. Akishaonekana kwamba hana virusi aina ya B, basi ziko chanjo ambazo anapewa vinazuia yule mtu asipate maambukizi haya ya virusi katika maisha yake yote, na hatimaye kama katika familia mama hawezi kupata virusi hivi, na uambukizi huu utakuwa umepungua au unaondoka kabisa wa kupata virusi hivi katika maeneo mengine, yani kueleza ugonjwa huu. Sasa hizo njia mbili ndizo njia ambazo tunazitumia, lakini kubwa ni ile ya kumkinga mama mjamzito au kumpima mama mjamzito, na ambayo kwa hapa kwetu inafanyika siku hizi kwenye kliniki zetu za mama, baba, mama, baba na mtoto. Wanapimwa kina mama wala wajawazito na wanapata matibabu stahiki, lakini pia uwezekano wa kupata chanjo huo zinapatikana. Kwa mtu ambaye mtu mzima anashauriwa kupima virusi hivi, na akishapima basi anapata chanjo kama hana virusi, lakini kama anavyo virusi basi anafuata utaratibu wa matibabu, sababu tukumbuke kwamba virusi hivi vinaweza kupelekea ini kuharibika, na kabla ya ini kuharibika kuna hatua zinapitia. Kwanza linaanza kupata hali ya kusinyaa, yani cirrhosis. Hiyo hali ya kusinyaa, kabla ya hapo inaanza kuweka makovu, yani fibrosis, inakwenda kwenye makovu kwenda kusinyaa, kutoka kusinyaa inakwenda kwenye saratani. Kwa hiyo ni hatua ambazo ini linaweza likaharibika kwa njia hizo za kupitia virusi vya aina ya B. Lakini pia aina ya virusi ya C inasababisha pia ini kuharibika, japokuwa aina hii ya C inawaathiri sana wale watu wanaojidunga dawa za kulevya kwa njia ya sindano. Wale ndio kundi kubwa ambalo linaathirika na virusi hivi aina ya C, na tafiti zinaonyesha ya kwamba uwezekano wa kupata virusi hizi kwa njia ya kujamiiana aina ya C ni mdogo. Kiasi kubwa sana cha maambukizi haya yanatokana na kujidunga sindano. Lakini pia ini linaweza kuharibika au homa ya ini inaweza ikasababishwa pia, au mashida ya ini yakasababishwa na pombe. Tunao watu ambao wanakunywa pombe kiasi kikubwa na kwa muda mrefu. Hawa watu wana hatari ya kupata maambukizi ya kuharibika kwa ini. Sasa pombe linaathiri ini kwa sababu pombe inaathiri moja kwa moja zile chembe hai za kwenye ini, na hatimaye hii ni kushindwa kufanya kazi kwa kusinyaa, na hatimaye hata saratani unaweza ukapata kwa kuharibika kwa ini lako. Tunao wagonjwa wanaokuja hospitalini wengi wenye shida hizi pia za kuharibika kwa ini kwa sababu ya matumizi makubwa ya pombe. Ndugu zanguni, hakuna pombe ambayo ni salama, hakuna kiwango cha pombe ambacho ni salama. Pombe haijakuwa rafiki hata siku moja katika ini, kwa sababu ini moja ya kazi yake kubwa sana ni kusafisha sumu kwenye mwili wa binadamu. Sasa ini moja ya kazi yake kubwa inayofanya ni kuzifanya zile sumu zisiwe hatari kwenye mwili wa binadamu. Sasa ini linaposhindwa kufanya kazi, maanake sumu zitakuwa zinatuama kwenye mwili wa binadamu na hatimaye kuendelea kusambaa kwenye mwili na mtu kuharibikiwa kabisa ini hilo, na hatimaye viungo vingine vya mwili pia kuathirika, kwa sababu ini lenyewe litakuwa limeathirika na viungo vingine pia havitabaki kuwa salama. Ndugu watangazaji na ndugu wasikilizaji, kwa kifupi kabisa niseme ya kwamba magonjwa haya ya matatizo ya ini yanaweza yakazuilika kwa sehemu kubwa sana tukidhibiti matumizi ya pombe, tukidhibiti haya matumizi ya, tukidhibiti magonjwa haya ya maambukizi kama virusi vya B na C, tutakuwa tumepunguza matatizo ya ini kwa asilimia zaidi ya 90. Kwa hiyo uwezekano wa kuzuia matatizo ya ini upo kama ikiwa maambukizi haya yatadhibitiwa na matumizi ya pombe yataachwa katika kiwango cha kuridhisha. Ziko sababu zingine za ini kuharibika, lakini hizo sio sababu kubwa sana, kwa sababu 90% ya matatizo haya ya ini yanasababishwa na hayo niliyoyasema. Asante sana ndugu, kila laheri, asubuhi njema.
Haya, asante sana ndugu yangu. Huyo ni Dr. Swalehe Pazi, daktari bingwa mbobevu wa ini kutoka pale Muhimbili. Ametupitisha maeneo yote muhimu na hii ilitokana na ripoti ambayo au takwimu ambazo pia zilitolewa pale pale Muhimbili juzi na Profesa Janabi kuhusiana na idadi ya wagonjwa ambao wanafika pale na wanaohitaji huduma, wengine za upandikizaji ini, wengine za matibabu ya ini. Wapo wagonjwa 5,000 wana tatizo la ini kwa mujibu wa Dr. Janabi.
Du.
2333 wana uvimbe kwenye ini, 607 wamegundulika pia wana saratani ya ini na kusinyaa.
Kabisa.
Nilikupa pia taarifa kutoka WHO. Kwa mujibu wa wao walitoa ripoti mwaka huu mwezi Aprili, wakieleza kwamba kwa siku wagonjwa 3500 wanafariki kwa ini.
Kwa ini 3,000. Du.
3500 kwa siku moja. Na pia mwaka huu ikatoka ripoti pale Muhimbili kwamba watu 5 hadi 8 wanagundulika na ugonjwa huo kati ya watu 100.
Sasa hiyo sababu ya pombe kali aliyoitaja hiyo nimeiogopa.
Sasa tafsiri ya pombe kali pia imekuwa
WHO yenyewe imewashinda hiyo tafsiri.
wameamua kutoa sasa hivi pombe.
Mambo ya pombe, sijui kipimo.
Ni pombe tu.
Sasa wameamua kusema pombe hapana.
Pombe hapana.
Yoyote ile.
Sasa hivi WHO anasema tu pombe.
Hapana.
Zamani ilikuwa pombe kali, baadaye wanasema pombe unywe kidogo, sijui glasi ngapi, baadaye wanasema tumegundua tukiwapa room ya kunywa glasi mnatuchanganya.
Baadaye akasema chupa moja.
Basi sasa hivi pombe ni mbaya. Toeni kabisa kwenye.
Kwa hiyo haijalishi.
Sasa hivi haijalishi.
Ilikuwa inachanganya kwa sababu kusema kipimo chupa moja si chupa mbili. Akiweka chupa likubwa, akiweka kachupa kadogo.
Ndio hapo. Kwa sababu amesema pombe ni hatari. Kwa hiyo ukitaka kuepuka madhara acha kabisa.
Sasa kama ni hivyo vijana wetu wa bodaboda baadhi.
Pombe kali na Tanzania hapa sema sasa pombe mpimaji pia wa kali ni ipi? Unategemea pia na mdomo wa mtu.
Zinatajwa, zinawekwa, zinaandikwa. Hii ni pombe kali, hii ni.
Kuna wengine wanakuambia hii kwangu sio kali.
Sema shughuli inakuwa ni ule ubunifu sasa loko. Wa kusema hii kali kwa sababu mimi si mlevi lakini nafahamu kwamba pombe zinaandikwa kiasi cha alcohol. Kwamba hii ina alcohol asilimia ngapi, hii ina ngapi, hii ina ngapi. Sasa shughuli ni ile ambapo unaamua mnadanganyana kwamba ngoja tuweke hii tuchanganye na gundi ndio inakuwa kali zaidi.
Mimi ukali na upimaga kupitia marafiki zangu. Kwa rafiki zangu nakwambia bwana, hizi hata ninywe 10.
Sasa hizo kipimo cha alcohol kwa vipimo vyao vya maabara vinaandikwa kabisa kwamba hii ina alcohol moja, hii 14, hii ngapi. Kwa wewe kama unashauriwa vizuri, wapo watu wanashauriwa vizuri na daktari kwamba unatakiwa unywe aina hii kona. Lakini sasa shughuli sio wale ambao wana uwezo wa kufikia kupata hata ushauri. Shughuli wako kundi kubwa la vijana ambao hawaelewi kwanza hata hizo asilimia za alcohol. Yeye anaona tu ninywe. Na akiona hapati kile ambacho anakitaka kwa wakati, ndio shughuli inapokuja atachanganya, atengeneze vishots, hata mwingine atatafuta na energy aweke. Kwa hiyo moto unakuwa unawaka huko ndani.
Kaka Exaudi, naona hii kinga ingetolewa mtoto anapozaliwa ingesaidia sana. Ni Kamili Temo wa Kilimanjaro, Tanzania. Asante kwa maoni yako. Joshua nikiwa Moshi, ugonjwa wa ini ni hatari sana, zingatia maelezo ya daktari, usiambukize wengine. Asante kwa ujumbe wako pia. Nisome kama Salum Almasi kutoka Manyoni, niko na nyie hadi tamati, mwambie DJ. Jamani. DJ hapa, DJP jamani kashatoka. Sawa, nisome kama Mako Kawala Agustine pande za Buchosa, Irenza Mlimani City, mtaa wa Misheni kwa wajanja. Kasema anatusikiliza mpaka saa 3, atakuwa na sisi. Sawa. Habari za asubuhi, samani niko nje ya mada. Sawa, asante kwa ujumbe wako, utafanyiwa kazi pia hapa, wala usijali. Mwingine anasema ugonjwa wa ini ukisikiliza maelezo ni ugonjwa hatari, tuchukue tahadhari. Hajaandika jina lake pia. Asante kwa maoni yako pia. Tukirejea itakuwa ni muda wa habari za biashara, alafu pia ngenga za siasa zipo hapa. Samson Chazi yupo, Kisa Daniel pia yupo hapa, John Lupokela yupo pia 3 kamili za asubuhi, si ndio? Kisa Daniel Mrusi.